Idadi ya miili ya watu waliofukuliwa ikihusishwa na mchungaji mwenye utata Paul Mackenzie anayeshukiwa kuwashawishi wafuasi wake kufunga hadi kufa katika kijiji cha Shakahola, kaunti ya Kilifi, imefikia 201 na wengine zaidi ya 600 hawajulikani waliko. Hata hivyo, zoezi hilo limesitishwa kwa siku mbili, suala ambalo limewakera wakazi wa eneo hilo wakitaka zoezi hilo kuendelea. Wakati huo huo, Rais William Ruto amewaonya Wakenya kuwa waangalifu na madhehebu wanayoshiriki pamoja na mafundisho yanayotolewa na makasisi pamoja na makanisa hayo.
Tafadhali tuwe waangalifu. Kuna mafundisho ambayo yanaelekea mahali ambapo si pazuri. Ukisikia dini inaanza kusema usiende hospitali, usipeleke watoto wako shule, sijui dunia inaisha, sijui miezi 6, sijui miezi 2, ujue pale kuna kasoro.
Ruto amekiri utepetevu ulitokea serikalini kufuatia mambo hayo yote ya Shakahola, akisema serikali inafaa kuwaomba radhi Wakenya, lakini amebainisha uchunguzi wa kina utafanyika hadi wahusika wote wakiongozwa na Mackenzie wanachukuliwa hatua kali ya kisheria.
Kuna utepetevu katika upande wetu wa serikali, na inapaswa mimi niombe msamaha kwa sababu Wakenya 210 tayari wamepatikana katika makaburi. Tuko na shirika la upelelezi, tuko na shirika la ujasusi, tuko na askari polisi, tuko na assistant chief, tuko na wazee wa nyumba kumi, tuko na wale wote ambao wako kule. Hapo kumetokea makosa, na siwezi kusema ya kwamba kuna vile tunaweza kukwepa lawama. Tuko na makosa.
Tayari Ruto amesema serikali imekwisha watambua wahusika kadhaa wa Shakahola na hivi karibuni watakuwa wanakamatwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji.